Check, check.
Check check.
Yeah, welcome to yet another freaking episode
Bang. Goddamn it.
with one and only Sheikh Ndung'u.
Sheikh Ndung'u.
Unasema aje bana, it's been a while, bro.
Sheikh ako poa.
Ehe.
Shake on, bro.
Since
You know,
Ah, tumekawia.
2024, si ndio? 2024 tulipiga kitu, but ulikuwa na haraka.
Tulikuwa wapiga na wewe huko.
Cheki, cheki, cheki.
Uko maeria fulani.
But I think Sheikh ana deserve an intro, a proper introduction. You know, he's the only guy here in Doha mwenye amechase the chains of poverty. Na kakonka, bro.
Ana fight poverty deadly.
Bro, you overcame the chains of poverty.
Ni God, ni God, ni God.
Eh? Bro, you made a lot. I don't know hata tunaanza na wapi juu ukiangalia pale hivyo kwa numbers nazo ni crazy. Kwa zile ma endorsement uko nazo pia ni crazy, bro. I think una inspire wasee kibao pale hivyo online.
Nilikuwa naosha choo. Mi nataka kuambia watu kwenye nilikuwa naanza. Nilikuwa naosha choo.
Before all this.
Niliambianga Mungu kitu moja. Use me as your vessel.
Yeah. Mike, Mike.
Kutoka hiyo time nimwambie hivyo, mambo yangu ikafunguka, bro.
Walai.
So Mungu ni kitu ya maana. In anything you do, God
Awesome.
Yeah.
fao.
Siku zombo.
Siku zombo Mungu siku zote.
Sasa iwe ni Sheikh manze.
So job yako ya kwanza kwa wale wasee hawakuwa wanakujua.
Kwa wase, mi nilikuwa naosha choo Hamad.
Uko cleaner.
Nilikuwa nataka kusema kuosha choo.
Yeah.
Mtu mwenye atani underestimate iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Lakini sasa unajua sasa uoshi. So
Hata naweza osha, haina noma, haikuangi shida, una get? Nilikuwa naosha choo. After that nikakuwa sa influencer.
But 12 hours is crazy manze, juu mi nilikuwa najua Benja before wasee wamjue.
Wala
Yeah.
So manze Benja ni msee mwingine na kushow anajua kuput in work. Alikuwa anafanya 12 hours, anatoka, anakuja tunapiga content.
Tunapatana na yeye.
Tulikuwa na podcast na Benja by the way.
Mi nilikuwa nafanya usiku.
Mimi, Benja na Pato.
Usiku, asubuhi natoka job, huyu msee nampata ashafika kitambo, namuita kama tupige video.
Kam tupige kitu.
Na tunapiga.
Manze umse alikuwa ananipush deadly bro. Umse
Huko
Huyo alilalisha ule alipotelea wapi?
hapana, unajua kila mtu ako na passion yake na dream yake.
kweli.
So, inaweza take time lakini itaweza.
Yeye alipotea. Yeah man.
Yeah.
Mi nilipata shortcut. Yeye podcast yake saa hii ndo inaanza kupika.
Ndio hii exactly.
So it doesn't matter hata kama ita take 5 years. Iko sawa.
Anyway, Benja uko aje lakini?
Niko fishi. Niko fiti.
Unaendelea fiti?
Niko
Umefurahia, bro. How do you feel like being in Hot and Juicy podcast?
God siku zote.
Nilikuwa na
Unafeel aje kuwa on this hot seat, manze?
Ni mbaya. By the way, guys, nilikuwa kwa street hawa wasee wakaniteka wakanileta hapo. Sikuwa nataka kukua hapo.
Lazima uje kuja on the hot seat, manze. Utuambie manze, cause kumekuwa na, apart from the achievement, pia kumekuwa na allegations kibao. Ama aje Mapetco?
Kweli kweli.
I think umekuwa an inspiration pia na pia vita umetandikwa sana.
Na niliambianga msee hivi na nikaambia God, acha ninyoroshe vita. Ndio nikuwe funzo kwa wasee. You see, as a young man, when you're coming up, sitaki kuongea stories za dem.
Yeah.
As a young man, you know what I'm talking about, you know what I'm talking about. Unakuanga na stress ya kuprovide, you don't want to become a failure, and at the same time your friends are fighting you.
Exactly. Yeah.
Your community is rejecting you.
Yeah.
Hata Jesus alikuwa rejected.
Yeah. In his hometown.
So that is something. Nikaambia msee, wacha nivurugwe vita, nikuwe funzo kwa wasee, ndio kama nitakuja kupata do siku moja, wasee wasemange, huyu boys tumemuona.
Ndio hiyo.
Na amepigwa vita mpaka akapata ganji.
Tumeona jani yake. Jani yake.
Yeah.
Juu manze, I think kuna wase wengi uliachanga pale hivyo.
Because
Ulikuwa FMM, si ndio? FMM.
nilikuwa FMM, yeah.
Kuna wase wengi uliachanga pale hivyo, uliwapata na ukawaacha. Una get?
Yeah.
So kuna pia hiyo ambition yenye ulikuwa nayo, ama vision yenye ulikuwa nayo, wenye wase wengi hawakuwa nayo.
Ni kweli.
Unacheki? But the passion, the ambition and the vision imekufanya kwa place yenye uko leo. Unaona?
Yeah, so ni passion na bado kukua na courage, because kitu moja najua ni when you're shy na you don't know what you're going for, bro, itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Lazima ujue nataka nini na lazima upange kazi yako.
Kweli kweli.
Ebu tuambie, how has your journey been?
Imekuwa tough but interesting, bro, because kitu ya kwanza nilifunga masikio. Anything that, bro, acha nikwambie saa hii, mimi nikienda kejani nipige editing yangu na dozingi, naamka asubuhi. I do not take, sitaki kujua what is going on out there.
Na sasa ushaoa.
Ai, sasa niko na mama.
By the way, nilikuwa na expect kukuona na ring leo bana. Sijui rada.
Hapana, hivi inakaa. In fact, Bro, let me tell you something. I've invested.
Yeah.
Nataka wedding yangu ikuwe big. Yenye msee mwenye atasema huyo jamaa alikuwa anaosha choo.
So you're planning
So wedding yako, yeah. Wedding unafanyia huko ama mtaa? Niliona ulikuwa umeenda Rorashio.
Naifanyia hapa. Naifanyia hapa. Na sasa nataka niite. Kama ushaikuwa kwa journey yangu, I want you to be there. To witness.
Yeah. Invites only ama kila mtu? Itakuwa invites only. Ah, that's amazing.
So unajua watu wengi I think hapa Doha they don't believe in love.
Na
But wewe umekuja kuprove us wrong. Sijui kama juu tumeona pale juzi umepost ukienda Rorashio.
Si mimi, unajua saa zingine it's so weird. Hapana, wase wanadu hivyo. Wewe unajua watu wangapi wanafanya kazi Qatar Airways? We have 70,000 people in Qatar, si ndio?
Ngapi? Kenyans or just people or Kenyans?
Kenyans.
Ah.
Kenyans, yeah.
90% of those people, they are doing good. Only like 10% wadu poa. Unaget?
Aha.
Like ni kuestimate. So kuna wase hapa hata kuna jamaa mwingine best yangu alipropose kwa hewa.
Ooh.
Alikuwa ameenda ile tangu aje ile stuff skydiving.
Hiyo
Ako kwa hewa, alikuwa anaonyesha video na shangaa bro. Ako hapa Doha. Aliweka dem yake kwa hewa hivi. I was so guy, wala wala.
Ni crazy.
Ushafika hapo?
Very crazy.
Ushamuuliza kama will she ama bado?
Ah, sijauliza bado.
Sasa kama rorashio ishafanyika, si mimi inamaanisha washa nini hapo. Yeah, so inasemekana inasemekana mna scam watu hii town hadi mnapata za harusi za bei.
Inakaa kwa introduction ni sawa kusema ni sharp boy.
What do you think? Nishaona watu wanakuita sharp boy ni nini. Actually kuna jamaa mlichangia juzi TikTok. Na according to yeye anasema hakutumiwa shit. Na wewe unasema huyu jamaa alitumiwa do. Hiyo story iko aje?
Acha nikwambie kitu moja.
Aha.
Sitajibu hiyo but nitakwambia kitu moja.
Aha.
Ushaona ule anko mwenye anakuanga huko ushago, anko yako mwenye anakuanga na do design yenyewe. Huyu anko akikuja kwenye mnajuanga huyu ni anko mtiaji.
Mtiaji.
Na amekafunga, hawezi kuachia hata bob.
Amekafunga.
Yeah man.
Hiyo kitu imenifunza kitu. Hapa TikTok siwahi kuwa mtu mpoa.
Ebu.
Never become a good person. Vita, wewe ndo utapigwa vita wewe mwenyewe mwenye umekuwa mzuri.
Elaborate.
Unasaidia, unanyoroshwa.
But
Become the uncle. Una understand what I'm saying? Be the uncle.
do ilifikia ujango.
Sasa unaona msee amerudi kwa do.
Si tunataka tu kujua, wase wako curious.
Anauliza like it's easy, eh? Anauliza uboys, nataka kujua tu approach ya uboys aliya ku approach aje ukaamua
Do ilirudi.
Na mlifanya due diligence ama mlimchangia tu?
kumsaidia na ngoja. Yeah, and whatever turns out to be ni kama ni lie ama whatever ni PE zika happen, iliendaje?
Ni PE.
Hebu
Juu labda anaweza
Ni PE.
tuambie hiyo story.
kuwa hata hakuwa na hiyo shida.
Yeah, hebu tuambie hiyo story.
So this is what happened.
Aha.
Mi naamini na kusaidia.
Yeah.
And ever since I started this channel, mi nimesaidiwa na watu wengi.
Yeah.
So what happened ni, mi niliapproachiwa na Spanish Town, akaniambia this is what is happening.
Yeah.
So the guy akanipigia pia, akaniambia this is what is happening. So nilikuwa na idea from Spanish Town, this is what is happening. So akaniambia mi niko kwa shida. Just Fitness pia akaniambia yes, nimesaidia huyu boys from kuchange sijui nini na nini.
Yeah.
Sponsor and
Yeah.
Yeah.
stuff.
So mi nikasema enyewe jamekam na ukisha kuwa influencer you do other things for charity. Hata Bahati anafanyanga charity
Yeah.
Yeah. For sure, for
Yeah, kina
nini na nini.
sure.
Eriko Mondi.
Nikasema wacha nisaidie boys. So boys tukasaidia, tukachanga 24,000. That was the money yenye tulichanga hiyo usiku, 24K.
That same night. Yeah.
Aha.
Nikapiga screenshot, M-Pesa yangu iko na do, nikapiga screenshot nikamtumia.
Aha.
So God come in a mysterious way.
Ulimtumia pesa ama screenshot?
Akamwonyesha do imechangwa.
Nikamuonesha, nilimuonesha, yeah, before two doors.
Ulimtumia pesa? Oh. Oh.
So God came in a very mysterious way. Alikuja hivi akanitumia dem. Kumbe huyu dem anajua huyu boys in a very personal way.
Wow.
Yeah.
Aha.
Kaniambia umemess. Lakini sasa mimi nikashindwa, nitafanya nini? Nimemess. So I had to call the guy. The guy anani, imagine in one night alikuwa ananipigia more than 50 calls.
The guy.
Anangoja maziwa.
Anagoja maziwa. Bro, mbona
Your deal.
Iko wapi kichele?
utumi do? Mbona
Your deal kwani rada? Kwani what the rada?
uligeuka, uligeuka.
Tusheka mzinga kwa meza, iko wapi maziwa?
Bro, mimi nishakunywa, wewe tuma pesa.
Ako Al Quiver, Al Capone.
Ai, anangojea do
Alfakie.
Alpha Kid anangoja 24K.
24K. Ai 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 ai.
Bili iko kwa meza. Kuna nyama choma, kuna mademu.
Bana.
Bro, hiyo beti
Na wewe umebembeleza usiku mzima watu watume do. Ilikuwa hiyo live, bro.
Bro, niko hivi hadi na hema, mate yangu imekauka.
Hadi ukipeana story ya
kuambia wase
Bro,
jamaa, we will appreciate.
tuma kitu, tuma kitu.
Hadi ukaambia wasee utawapigia free marketing, watu wako na mabiz.
saidieni hiyo kidogo. Na unajua mimi nilikuwa nimesema msee yote mwenye atuma hiyo do nitafanya free marketing.
Free marketing, bro.
Yeah.
Nikaambia wasee wengi wapo wana survive na salary kidogo, sisi wote.
Wakajitolea.
Sasa msee anatuma 50, hiyo 50 ni 1300.
Bado.
Bana.
Hiyo ni pesa yenye msee anaweza tuma home kwao.
Bana jo, yeah.
Ama umeume wiki.
Kumbe jamaa amenicheza. And then the next day,
Jamaa anangojea pale.
Yeah.
now the next day nampata kwa chai akisema, ona ile do tulichanga kwa Benja.
Siku yake.
Hakusema sikupewa, alisema mi ule boys ni fala.
Ai.
Nika bro, nikwambia nilikuwa napigwa simu na ambua walai Benja is a joke.
Aya.
Juu kuna wase wanakia wakaniambia bro usireact, just maintain, achana nayo iende, because ili ni affect bro.
Achana nayo.
Imagine you are doing this for humanity and then unapata msee hapo anasema
Yes.
Huyu jamaa ni fala.
Benja ni fala, kunaendanga hivyo.
Shit.
Yeah.
Yeah, nikasikia saa haina noma, iko sawa.
You people need to be like appreciative bana.
No, hapana, usiwahi advice msee.
But so what does that do to nini? Sasa like unafeel utaendelea na hizi shughuli ama utaacha tu kusaidia?
Hapana, hiyo kitu iko ndani yangu.
Usaidia.
Mi unajua mi ni msee wa God, mi napenda God na nini, so iko sawa, nitasaidia siku zote. Usiwahi kosa kusaidia because mtu mmoja amekufail.
Ya mtu mmoja.
So hiyo do ya wasi wengine juu nimeona isharudi.
Ilirudi. Nikuoneshe sasa, acha nikuoneshe.
Aha.
So 2 days ago,
Aha.
Yeah.
hata ni 3 days ago, MC Sparta alinipigia simu akaniambia kuna do iliingia hapo ya madem fulani, nitumie hiyo do. Nikatumia MC Sparta. Do yote nimerudisha. Anyone mwenye alikuwa ametuma do.
So unaangalia mwenye alituma, kama alituma unamrudishia.
Si ndio hii? Hii ni pesa ngapi?
Oh.
6000.
Yeah.
Hii si ni ananiambia aje? Si bado do hapa nilikuwa Kenya, nikamwambia nikifika Doha nitakuja. Thursday venye nilifika Doha nikamwekea do.
Yeah man.
I can show you so many people. Let me show you another person. Ni wengi. M-Pesa yangu nakwambia ilibidi nimerudi.
So unaangalia majina sasa mimi nikwambie ni aje tumie ile do pia mimi na sikutuma kitu yote. Huwezi nitumia kitu.
Hapana, anaangalia naona ni aje. Sasa hiyo do imekuwa ni noma. Unajua ni kwa nini?
Ndio kila mtu anataka hiyo pesa.
Na wase waliclaim na kuna wase hawakuclaim.
Hiyo do nasikia imefika 70K.
Do unadaiwa na ule akiwa 24.
Ai.
Mimi kusikia hata nimesikia na Benja saa hiyo do ni 24K.
Na nile
Mimi nidhani 60, nilisikia 60.
bro, let me tell you something.
Wasi walisema ni 60.
It's so funny. Nilipata, ninaamka asubuhi wa leo napata Benja alichukua 71,000.
God damn it manze.
Hajarudisha. Boys, ilikuwanga 20, 20, 24K.
Unashindwa rada. 24K.
Iko hapa hata nilimuonesha.
Yeah. Apart from hiyo Benja, I think ile ya kwanza ya Mariari ilihappen ilikuwa so nice. We all of us are pride manze.
The thing is, it's because Mariari was a very
I think yeah,
Transparency.
pure guy.
that was a genuine one. Hii hata mimi mwenyewe manze, like hii ilikuwa fiti Mariari manze yako hapa manze.
Alikuwa pure.
Yaani hiyo naye ilifungua macho ya kila mtu. Yeah.
Si alikuwa hapa. Si Mariari amefika hapa Doha.
Manze jo. Yeah, kwa hapa manze. Yaani
For the
Let me tell you
like
second time.
something, Mr. Danganya.
aha.
I never gave anything to Mariari. Sikumpatia hata bob.
Amejiasulia by himself sasa hivi venye yako by himself.
As in hiyo process yote venye do ilichangwa.
Yeah.
So alisema nibaki na hiyo do.
Ni goodwill ya wase.
Aha.
Nikabaki na hiyo do. Nikaambia Mariari, bro, nikikutumia hii do uende kwa agent atakula do yako.
Aha. Mhm.
Mariari alikuwa amegongwa 50K for one year.
Mara ya kwanza.
For one year. Si alikuwa anakuambia hiyo story.
Aha.
Alikuwa ananipigia simu ananiambia, bro, mimi nimekuliwa 50K.
Alinipianga hiyo story.
Sijui kenye nitafanya.
Yeah.
Nimefika mwisho. Nikamwambia bro, nikikutumia 200 Gs upelekee agent kuisha.
Watakuokota.
Kwisha wewe utakaa like another 7 months ukingojea tu.
Utaoshwa. Nikafanya hivi, nikatafuta wasee wenye wako na makampuni hapa, nikaenda nikawaongelesha, nikawaambia Tesa, watu wengine na nini, nikawaonyesha, nikawaambia nisaidieni.
Yeah. Aha.
Hiyo do yote ya Mariari nakwambia inaweza kuonesha venye ilitumika. Mariari kufika hapo, unaona wasee wenye walikuwa wamesema Mariari akifika nitamfanyia shopping,
Nitampea job.
Wote walipotea.
nitampatia nini, wote walihepa. Ilibidi mimi nimebaki na yeye, tu struggle na yeye bro. Kitu ya kwanza tulimpatia job Tugatai.
Yeah man, naonanga. Yeah, hiyo nayo manze.
Tulimfanyia shopping.
Hapo big up kwa Tugatai.
Juu unaona tukimpatia mboka, big up Tugatai. Unaona tukimpatia mboka, hakuwa na shopping.
Yeah. Aha. Yeah.
Bro, napigia wasee wenye walituambia ka shopping. Alifika. Hiyo ni poa.
Yeah, ashafika class.
Hiyo ni poa.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa. Sasa imagine, na ujue huyo jamaa hiyo jioni anafaa kuwe na shopping.
Yeah man.
Tumespend flights sijui pesa ngapi, boys.
But all in all, God
Manze, hiyo nayo on that case manze, on that certain issue manze, big up manze Benja.
Shout outs to Gatai, manze.
Yeah, to Gatai and Benja hapo, big up manze.
Gatai amesaidia pakubwa pia.
Yeah, man.
Na Mariari sasa yako mboka.
But
Si wewe unaona siku hizi ako na madem pia.
Yeah, man.
Ajab, ajab. Anasumbua hii town.
Mariadi, ukiendelea hivyo utaanza kutumiwa pesa bana. Watu utakuja utoke jamaa dem.
Mariadi, kwani ulikuja doa huyo na madem?
Achukua madem watu wenye walichanga.
Madem wote umeteka, wanashinda beach.
Hapo beach.
Lakini so wasi wenye walikuwa wamesema watachanga sijui food, sijui do ya nini.
Walihepa.
Alifika wakahepa.
Wakaingia mitini.
Alifika wakahepa. Nikaachana noma.
Wakaingia mtaro. Kisiangani ingekuingia mtaro.
Unaona kuchangishia msee na kumleta kutoka Kenya mpaka hapa ni noma bro. Usijaribu. Itakuhemesha.
Ijakuwa rahisi.
Ijakuwa rahisi, but Mungu ni mkubwa. Mariari aliingia mboka.
But si uko na nini? Si uko na agency? Truth Watchdog alisema unaleta watu hii town.
Sasa nataka, let me tell you something. When I go back to Kenya in the next coming year, nitafungua agency yangu.
Walai.
Wana ni market na sikuli hiyo dose. Acha nikule for the first time ever.
Bana jo.
Nitatama kidoha. Acha nikwambie.
But si ulikuwa unapiga shughuli na nani? Na Dickson? Ama?
Yeah, nilikuwa napiga, sikuwa napiga shughuli na yeye.
Na amekuwa akiokota watu hii town.
Understand?
Na
Listen, understand what was going on. Mimi Keith, wewe ulikuwa unafunguanga vula.
Najua.
Unafunguanga. Msee hapo comment section anaweza kuwa anasema niko na job.
Yeah.
You cannot control that thing.
Of course you need the money, right?
Lakini msee atasema, sikia, anichezeangi.
But si anakuchezea juu ulikuwa unampea platform.
Si ako huko chini anasema hivi na hivi na hivi. Huyu msee wase wako comment section akisema niko na job, huyu jamaa watu waende wakoniwe na huko atasemaje?
You're part of it.
Nilitoka kwa live ya nani?
Ya Benja.
Ya Benja.
Ya Keith.
Yeah, ama Keith.
Ya Keith,
Juu nilimuona huko. The same thing.
Yeah, man.
So I'm being affected because of this thing.
So you never gave a platform to this guy in any manner?
So
Sijaipatia mtu, si yeye.
Hujampea referral nini nini?
Wacha tuongee tu in jumla.
So you didn't
Tuko TikTok. Everybody is anakujanga juu, ana comment, anafanya nini.
Anakuja anaambia wasee, yeah, niko na this and this.
Yeah, iko sawa.
Na hizi stories za nani zilitoka wapi?
The truth.
Za nani?
Juu Stano alikuja hapa last time akatuambia huyu ni msee amelipa Truth Watchdog kutarnish your names. Do you think someone can go to that extent?
Let me ask you something. Let me ask you something. Vita yote yenye ilipiganwa hapo, ulisikia nimetajwa tena?
Uh-uh.
Si wewe ukuwe mwise. Ilikuwa imelipwa.
So ni so unasema hii vita inatoka huku inaenda hadi
Hii vita inatoka huku.
Ni msee ako huku ama away?
Let me ask you something. I went there nikamwambia nipandishe. Kama mlikuwa hapo, mliona
Alikataa.
Asikuwa
nikisema
Nakumbuka.
walipiga hadi live.
hakunipandisha. Si nilikuwa hapo nikisema nipandishe.
Ilikuwa live. Mimi nakumbuka nilipanda hiyo live huyu jamaa.
Everybody was saying hapo chini pandisha Benja.
Pandisha Benja.
Ajibonge.
Kwa nini? Because hakuna evidence.
They know you,
This is something anataka kuambia wasee.
Still yeye aliomba watu evidence na haku provide.
Ya ku provide evidence.
Hakukuwa na evidence. Sahi as we speak right now, mtu mmoja asimame asemee mimi nilipatia Benja do akakataa kufanya kitu.
Akanikula na ni hivi ni hivi.
Bro, mi shughuli yangu si ya kuletana Doha. Mi shughuli yangu, mi nabebanga mzigo.
Ndio nakuuliza Benja.
Mi naosha choo.
Benja, do you feel like at some point ulifanya kazi na agency yenye iliosha wasee? Ulifanyia kazi ama ulifanyia kazi yenye?
Sijaifanya kazi, sijaifanya. Bro, kazi yenye nimefanya hapa ni Techno, Crude Pharmacy, ni gani ingine? I only work with people who are doing
So hiyo ni kuangalia wasee wenye wako na numbers just to get their attention.
Si wase wanafaa wa understand venye game ina work.
Okay.
That's why nilisema I'm going to capitalize on this. If you remember, I did a video nikasema whatever is happening on the social media, I'm going to capitalize on it. Nikasema nitakuwa na post 10 videos in a day.
Yeah.
Na nikaanza kupost video.
So una take hii vita yote ni kama advantage kwako kumake. Juu unakumbuka hadi ile time ya kwanza ile wakati wa biriani wasee walisema walipona biriani.
Sijakosea.
Ukaingia
Ukatoa
Nikatengeneza vlog.
studio.
ngoma na ukatoa ngoma na ukatoa ngoma.
Si ni content. Si ni content, bro.
Hey bro.
Let me tell you,
Lakini hiyo kitu iliniokota kwa floor.
I'm gonna tell you something.
No.
Utanyoroshwa.
Okay.
Mtanyoroshwa. Mtafika point yenyewe Kenyans build and they destroy.
Unaanza kunyoroshwa.
Yeah.
So they build. Walinijenga sikatai. Hata home Kenya wana build wasanii na wana destroy.
Yeah.
Chinje sasa anapigwa vita.
Yeah.
Na walisema kama si Chinje tutaki.
Hatutaki.
So ni normal.
Ashakuwa mdeadly tena wanaanza
Kitu ya muhimu ni ukiwa hapo jijenge.
Yeah.
How is it by the way working with the other communities? Juu wewe tumeona unapiga content na Wapaki, Wahindi, nini na umelana aje ama difference ya hao wasee vile wana roll na sisi difference ni gani?
Wanaija. Yeah.
One thing about other nationality, hawana wivu. Hiyo ni kitu imenifunza kitu poa sana.
Yeah.
You can find people they're celebrating someone because amefungua kampuni. But in our community you find when you open a business wase wanakuhepa. They don't wanna hang out with you. Hiyo ni kitu yenye nimekam kuunderstand on my journey. I understand that when you are becoming powerful or when you are trying to step up,
To grow.
Watu wanakutoka. They don't want to associate yourself with you. Watu wanataka hauna mbao, pia mimi sina mbao.
Sina
Facts, man.
Hivyo.
Tuko na salon mingi hapa za Wakenya, but mtu area enda asukwe nywele na Muhindi, aache kuenda kwa huyu Mkenya fulani
Kuliko apromote Kenya mwenzake.
Ama
angemsuka nywele, bro.
Yeah, man.
atengenezwe kwa nyumba.
Yeah, man. Juu actually, to add on what he said, niliona leo kwa video yako, one of your videos, ukisema this is what Indians are doing that Kenyans and or Africans are not doing.
Ni kweli.
In that video there was a guy, ni venye wase wajui, there was a guy mwenye alikuwa beshte yangu, alikuwa anafanya waiter. Alikuwa anaosha vyombo huko kwa restaurant. Right now alianza kufanya video kama influence na nini, akasaidiwa na Wahindi, akachangishiwa do, akaambiwa tumekupatia hii do, anza biz. That guy aliyefungua biashara, Wahindi wote walikuja hapo wakajaa. The same thing na another guy from Qatari, my friend anaitangwa Pato.
Shit.
Alienda akapata jamaa amefungua shop ana struggle, akamwambia, "Bro, nini ni shida?" Wajua Pato alifanyaje? Alimake video, akaita all the Qatari friend, ikakuwa ni trend. So everybody went to that business and they supported the business, ikaamka. But in my community, wacha leo hii nguo ikatike hivi utachekwa.
I also saw such in Dubai.
Yeah, man.
Hakuna mtu mwenye atakubuyia.
Hakuna.
It's not good.
It's not good. Now, how was it transitioning from Swahili to English content yako? Na
Sasa it's so funny.
najua uliingiliwa sana.
Imagine, si rahisi.
Si rahisi.
Now the thing is, nilikuwa nimekaa tu hivi chini nikiosha choo, nikasema tafika aje kwa market ya hawa wasee?
Yeah, wafili.
Nikapigia Spanish, nikamwambia, "Bro, sinijaribu na Kizungu." Bro, mi sijui Kizungu, hata sijui, sijaiongea Kizungu. Nikapiga story na Kizungu, sasa akasema kwani ni composition.
Voice over yako ya kwanza ilikuwaje ya English?
Voice over ya kwanza. Walisema kwani ni composition.
Unajua mbona nacheka? Unajua mbona nacheka? Juu leo niliwatch video yako moja ukiuliza, I think ulikuwa una capture the bus using the metro bus. Alafu ukauliza why the bus is not stopping, standing.
It's not standing.
Alafu hiyo comment ilikuwa na almost 5K likes.
Sasa let me tell you something.
Standing.
Hiyo video sikutoa.
Mbona?
Unajua kwa nini nakuanga imewekwa hapo? Inikumbushe sikuwa najua Kizungu.
Hata mimi nilifurahi bro, wallahi that's something you can learn a lot from.
Sikuwa najua Kizungu, bro. Imejileta.
Yeah. Hata mi ni like manze hiyo shit manze, 'cause yani iko na almost 6K like.
Hii tu ni direct translation hii.
Nilikuwa nasema mbona hii gari simami?
Ati mbona isimami?
Ukiangalia video ni ya kitambo, si sahi, ni ya kitambo.
Ni atene.
Like I think hiyo time ukia na kitambo.
Ni ya kitambo. Nikasema sitaitoa.
Manze, like me, I love the way you do your things, the way you articulate your things and
But ulipigwa vita, si ndio? Hiyo ukianza hiyo English, hiyo walikutroll sana comment section.
Pia hiyo ni kimepigwa. Wakasema huyu jamaa ni composition.
Ajui Kizungu, nini?
Anafanya nini kwa hii TikTok, unaona? But now I had to study.
But confidence yako, bro, imekuweka mali huko sahi.
yeah, the confidence, yeah.
Ni kujiaminia.
Huyu ni msee akiamua this is the way, ni hivyo na
Bro, me I love the way you don't take.
Acha niwaambie kitu moja.
hakuna kurudi nyuma, bro.
This is something I usually talk with people na nawaambia washamba who make it.
Ukweli.
Ajab.
Ukweli.
Na msee ako na audacity, bro.
Yeah.
Hawa si watabonga nini?
Watabonga nini?
Unaonanga Boris Becker, mimi jamaa napenda clip zake.
Angalia Kenya.
Yeah.
Washamba wame make it Muramo.
Ni ukweli. Me I love the fact that umse anaturning hiyo negative into motivation. Nika ina motivate hiyo negativity ya wasee, ina motivate.
Hiyo design.
Tujibambe.
Ukipigwa vita manze una turn into your motivation.
Na hakuna excuse, bro. Huyo msee hiyo time ulikuwa una fly back home, ulikuwa solo Hamad Airport.
Hakuna excuse.
Na bado ulimanage kuvlog bana. Unajua
Na bado
Bana.
sasa mimi siwezi record kama sina mtu atanishikia kamera.
nilimanage.
But most of the content Benja upiga akiwa
Eh?
Bro,
solo,
Peke yako.
na nilifika mapema ndo nipige content.
bro. Ndo apige content.
Benja, like, so let me ask you something, because most of us know you with the Spanish. How is it like to be with Spanish? Inakuangaje?
Amazing. Huo jamaa ni msee msharp sana.
Aha.
Ni msee mwenyewe ukishare idea. I shared an idea with Spanish ndo nikamwambia, what if we make a video about Qatar and the mosque?
Aha.
Akaniambia, by the way, alafu tuweke hivi na hivi. Alafu akasema na tuweke hivi. Nikamwambia alafu tuongezee hii. Unasikia?
conversation ina sync.
The converse Yeah.
So hadi tukishoot ni ile ananiambianga, "By the way, kuna shot hatujapiga, kuna shot hatujapiga." So nikajua, man, I have the This is the guy
This is the guy.
So do you feel like he has participated in your journey, like, of becoming whoever you are today?
When you see me, you see Spanish Town.
Big time, big time, bro.
When you see Spanish Town, you see me, because video zote zenye kwa video zake ni mimi nimepiga.
Amazing. Ah.
Mimi no, tunapigananga video zote zenye mi nimepiga ni yeye amepiga. Zenye mimi nimepiga kwa page yake ni mimi. So we are the same product.
So mbona hamjafikiria like come up with like a company or something yenye ili mko under, like nyo, 'cause mnafanya kazi nyo wawili all the time, si ndio? So mnafanya kazi under you as a Benja, Under you as Yeye Ngoja, wewe kama Benja, juu hadi nimecheki, nilikuwa niingia mahali pa Benjamin Ndung'u Uswahilini, 'cause niliona ameanza sijui podcast or something.
Si ni hii company? Kwani kuna ingine?
Kuna hiyo channel.
Wewe na yeye, hebu tell us about that.
Uswahilini.
So tulikuwa tumekaa hivi chini tukasema, manzi, tukiwa kwa gari tunashare idea mingi na tunapiga thoughts. Unaona venye tumekaa hapa chini, tukiwa kwa gari tuna take kama 2 hours kufika, one hour.
But Haziendi huko nje.
Bada tu hatuzipost hapo, tukasema si tuweke kamenje hapa tupige story. Bro, tukaanza kupiga mastori na zikabamba, ikajiweza.
Oh.
So hivyo ndo ilihappen.
Amesema nisonge ile side kidogo.
Na wase wanabambikanga na hizo story za jaba.
Hizo zinakuanga fine sana.
Ni story tu za jaba.
Hapo.
Like example, juzi nimepiga story za ni gani ilifanya wase wakasirike juzi.
Iko sawa hivyo? Mike.
Kuna story tulipiga na Spanish Town, watu wakakasirika sana.
Mimi?
Gani hiyo? Hiyo ya
Yeah. Ah, awesome. Director amesema niangalie mic and poleni sana. Very nice.
Story gani hiyo mlipiga?
Okay.
So si tukiwa kwa gari tunakonga tu ni story za jaba. Tunapiga venye kuna happen, what is popping on, unapata tunapiga story ya marriage.
Sana sana mnapiga za Qatar pia.
Tunapiga story hizo. Acha nikwambie, kuna Mkatari mwingine anapiga the same content kwa gari.
Na nyinyi.
Kwa gari anapiga story, anaita wa guest. Sasa unaona kama mimi sasa Spanish ni yeye anapiga, alafu analeta guest.
Wewe ni guest.
Guest inaitangwa sijui pulka, kitu kama hiyo.
Najua huyu jamaa anakuwa closer.
Alituonyesha last time akiwa hapa, Spanish alituonyesha Jango.
Kuna so many ideas unaweza piga. So na ni the same concept, the same idea, but mse afai kucatch juu ya whatever unaona hapo. We are just trying to make fun of it.
Banter and But content has really evolved.
Amazing, amazing. So
Place yote tu unaweza piga content bana.
Yeah, saa hii unaweza piga place
So nikuulize, Benja, ulikam Qatar lini?
20, nilikuja 20 2020 2020 20 Ngoja.
3 2 before World Cup, before World Cup.
Nimekaa miaka 3 World Cup ikianza.
Before World Cup.
Ilikuwa siku gani? 2022.
2022.
2022.
So and December.
Nilikuja December.
Ah, awesome.
November. Ndio World Cup ianze.
November, 'cause World Cup. Ah, and so how do you feel about Qatar right now?
Mimi hawa Qatar is amazing country when you open your eyes.
It's amazing. Because what, like, let's say wewe ume maneuver this or you've made all this because of TikTok ama kuandika content, kupublish content. Unaona? Kuna mzee pale hivyo yeye anasemanga yeye ako camera whatever, haezi fanya shit in front of camera.
One thing about people they need to understand is that inaanzanga na shame. Haimake sense.
Usiwahi ogopa kwanza. We anza tu.
We anza tu, usiogopa. Utaibika, watakucheka. But sasa mwenye anakucheka saa hiyo ni fan wako. Because akicheka unamwambia, "Bro, usinicheke, ni support." Inafika place fulani yenye anasema yenyewe nilianza na huyu jamaa. Hata Speed alisema nianza na msee mmoja.
Exactly. Because I think last week I was in one of your lives ukisema now uko na homa na since you earn from your voice huwezi pata do. So you do earn from your voice.
It's so weird nikisema hivi. Let me tell you something. The person mwenye aliniintroduce kwa money making machine Tugatai, the Mr. Robert Tugatai, aliniambia kitu moja, alinikalisha chini. He is a father to me because anakujanga ananiambia, "Benja, do this and this and this." Akaniambia, "You have a very special talent in you. What if you do this and this and this?" Ikajipa. That's why nikawaambia, unaona kutoka leo mwende mu approach business people, muambie niko na podcast yangu ninapatanga numbers. Hizo numbers you can turn them Into money.
Into money.
Eka toa hii, eka something ya Peace Ready, Tugatai, something itakuletea do.
Amazing.
So ukipiga story hiyo ni brand inaonekana hapo. Publicity. So that's what niliambiwa, bro, always try. And then kuna kitu inaitangwa packaging your content into monthly subscription. Sasa mimi nakuanga na monthly subscription. Kuna mse amesubscribe monthly na si tu in terms of content, juu account inaweza hackiwa. Kuna si unajua kuedit, si you know how to connect mic, Kuweka pale hivyo kwa kompyuta na nini, kuna msee ajui.
Eh.
Na unaweza enda imo na yeye.
Eh. By the way, ulikuwanga umeanza kufunza watu
Unamfunza every month. Si niko nayo mpaka
Kuedit.
editing online. Bado unapiga?
saa hii.
Unafanyanga editing? Wow.
Saa hii nimewekewa, sitaki kusema pesa mingi, lakini nataka uone nimewekewa pesa ngapi.
Ah, nice. Eh.
Huyu ni mwanafunzi.
In Kenyans, in Qatar reals, in dollars.
Ako wapi?
Ako Kuwait.
Ako Kuwait.
Ameniambia, "Benja, mimi naonanga kazi yako na naweza taka unifunze editing."
Uh-huh.
Nikamwambia, "Yes, my monthly subscription iko."
Is this and this.
Nikamtumia, nikamwambia inakujanga hivi na hivi na hivi. Unaona, nimemwambia aje? Amekuja akasema aje, "Can I do online to
Can you online tutor on how to manage social media for beginners?
beginners? Yes, where are you located? Currently in Bahrain."
Currently in Bahrain.
Nikamwambia, "How much?"
Include editing 10K. This includes editing costs.
Hebu nicheki.
10K.
10K, 10 G's, bro.
10K.
Shit.
Huyo tunaingia ya Kenya, huyo tunaingia
Doya wapi?
Hii iko unataka ni ya Kenya ni almost 300 or something, 200.
naye imo. So huyu ni, hata ni si monthly. Unaona ni pesa ni nini?
Classes ngapi?
Packages, content, au nilimwambia je, weekly subscription.
Weekly subscription.
Ah, weekly.
Yeah. So hadi msee akininyorosha huko nje niko na course.
That's some serious money, bro. Uko na course.
That's why unapatanga naambia wasee, huyo ni mmoja.
Huyo ni moja.
Now I have a group of people wenye naendanga na wao imo. So when people talk out there wakisema, "Oh," mi nasemanga, "Saa nyi pigeni story.
Unawafunza.
Mi niko imo
Amazing.
Me I'm making money, bro.
nikifunza watu."
Yo man, bro, you're making money.
Hatuwezi we are not the same.
We are not Hizi vitu nimefunzwa na kupatana na wasee wengi.
You are not.
You
Yeah.
Hey,
understand so many things.
Yeah, sure.
me, I think I'm getting into na fall na hizi moves zako ni crazy, ni amazing, ni inspirational, man. Unaona, juu kuna wase fulani, acha kwanza to get out of topic kidogo. Kuna mtu kama ndugu yako Kawangoi.
That is my brother, man. My G, my G siku zote.
Kibronje.
Anaenda Kuwait, by the way, I think alikwambia, si ndio?
Anaenda Kuwait. Mambo yake ilifunguka.
Yeah, I think yeye I think ali get out of, mbona huku mwambia, huku muongelesha before whatever happened happened, because I think all of us, we get to know, tuliona hii njia inaenda mahali anaendea hapa hivi haiendi fiti.
Mambo yake iko sawa sahi.
Nilikuwa nampigia simu namwambia, "Bro, toka kwa hizo vulai." Ambia, "Ah, we toka," na ananitusi.
Anakutusi.
Nikamwambia sawa.
Juu kuna live imeresurface juzi, ameingia live na uniform akiwa tindi mbaya.
Mbaya.
Okay, let me say something.
Hebu niambie live ka hizo si zinachoma.
Let me say something. Na hii ni kitu yenye wasee watani misquote, which is okay because hata niko used of it. When you become someone in a community, try as much as possible to protect yourself
Your image,
Yeah,
na to
yeah.
your reputation pia.
protect your job. Yeah, job, reputation, family, the people who are there who are feeding you, try to protect them because fame inaishanga.
Yeah, for sure.
Ni kweli.
Ikiisha, hakuna mtu mwenye anabakingi top. Sahii Mr Beast ako na 500 million subscribers, lakini hadi sahii asikiki, akina Speed na wanasikika.
Subs.
Yeah.
So inakuonyesha kitu. Try to maintain your reputation, itakufeed.
Ni kweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
But I think nikikuangalia kama wewe umekuwa msee fulani very diverse. Mi nikikujua nilikujua kama rapper. Sijui kama unakumbuka.
Nilikuwa napiga muziki.
Ilikuwa nakuja na rap naekelea kwa TikTok yangu
Yeah, nimechekiaje ku interview.
TikTok, yeah.
zinaenda. Ukatoka rap, ukadu nini, ukaanza soma, ukadu nini, like umeevolve
Nikujaribu, nikujaribu.
So unaweza rap?
over the years.
Mi ni msanii mimi.
Unaweza rap pia?
Mimi nakushow Benja hakuna kitu huwezi do.
Mi ni msanii.
Hey bro, you're talented, man.
Benja hakuna kitu huwezi do.
Mi ukinipatia tu hivi studio, niambie ndo hii studio, mi naweza piga mziki.
Na hivyo unapika mziki hapo.
Mtaa nimepiga mziki na Reckless, nikapiga na Breeder, nikapiga na Mbuzi Gang, nikapiga X-Ray.
Shout out, shout out, man.
Wasee hawajui hizo, I think.
Sitakangi watu wajue nilikuwa kijana mdogo, sasa niko na kitambi.
Baada alikuwa producer, bro. Msa alikuwa producer.
Right now I produce music.
Wow. Umetoa gani mwaka hii mwaka?
Si produce ati kuandika na record na nini, but I know how to produce music,
Kuproduce msee.
Yeah.
how to make beats, how to najua production yote.
I think unafaa watu wa kureach out bana pale hivyo, watu wa kureach out wakwambie.
Yeah. So sahii course yenye nimeona iko marketable ni editing because wasee wengi wako TikTok sahii.
Yeah.
Short clips zinauza sana.
So TikTok inalipa sahi.
Yeah, kweli, kweli.
Inalipa wase.
Kama wase wa kuclip huu tengeneza do ingine serious sana.
Lakini wenye wako do wanalipa ama nimesikia mostly wenye wako US ndio wanalipa? Zile account ziko US.
Inaweza lipa hapa, inaweza lipa hapa if you package yourself. Watu wako desperate. So many business people wako desperate hapa.
Juu nimesikia ukitaka, I think ilipe, unaweza fungua account yako from US.
Like hiyo editing and stuff unatengenezea wasee, that way you can make
Yeah, the only way unaweza pata do ni through endorsement, editing.
Ah, endorsement and stuff.
some serious money.
So
Niliona ulifanya na Kulud Pharmacy na wakaekelea kwa nini yako kwa TikTok.
Yeah.
yeah.
Iko na over 100 mics, si ndio? Iko na over 100 million views.
Yeah. So
Hapo ulikula ngapi bana?
I think over a million, yeah.
Hebu tuambie. Check ilicheza aje bana? Juu hapo najua ni check.
those people nimefanya video nne na wao.
Yeah.
And it is amazing kufanya kazi na wao. Until now tunafanya kazi na wao. The good thing about kufanya kazi na Wakatari na nini, hawa wase wanakupatianga do in terms of yearly.
They pay handsomely.
Ah, annually.
Shit.
Wanakuambia fanya hivi, tumekupatia hii contract, sign, fanya video, wewe mwisho wa mwezi utakuwa unapata ganji yako.
Awesome.
Sasa uko poa.
Hapo unakula tu hiyo best.
Ebu.
Sasa wao what they do, hiyo video iki acha kumove, wanaihype tena, wanaipromote.
Wana promote,
Ah,
Yeah.
naendelea kukula.
Unaona ufanya kuzuri kufanya kazi na big brands manze.
Inaendelea.
Hebu tuambie the like three big brands umefanya kazi nao pale hivyo kwanza ukizishout out kwanza.
Techno, Kurud Pharmacy, Tugatai siku zote.
Tugatai is your home like
Yeah, Tugatai is my home.
Tugatai ndo home.
Yeah.
Hebu
Pia ulipata chance ya kwenda Ghana. Shout outs to Tugatai.
Nilifanya kazi na
How was it?
so nilikuwa nimekaa tu hivi and tukaanza kupata so many inquiries from Ghana. So Tugatai akaniambia, "This is the best opportunity.
Ama tuingiingie Ghana.
Tuingeingie huko tuone venye itakuwa." Bro, mi nikasema, "Why not?"
Why not?
Mimi nikabukiwa flight, bro.
Accra.
Accra, tak, hadi Nigeria pia.
Nigeria mlipita.
Bro, niliambia Mungu asante.
Umetembea.
Niambia God thank you.
Ghana niliona Ghana ndo kuna tuktuk ama nilicheki cheki.
Ghana kuna tuktuk na nini. So content iko sawa, bro.
So up
Culture ya Ghana iko aje ama ulilearn nini for that short time?
Culture ya Ghana, wanakula fufu sana.
fufu.
In fact, I think Kenya wako na food mob kuliko Ghana. Because Ghana wako na fufu, wako na jollof rice, wako na banku, hiyo ni kama ugali na nini. But Kenya tuko na machapati, ukienda kwa Wakisii wako na food yao.
Hizo ndo delicacies zao.
Ukienda Wasapere tuko na mukimo.
Wako na food yenu.
Ukienda sijui Wajaka wako na samaki na maomena.
Wajaka, samaki. Yeah.
But huko hakuko hivyo.
Oh.
So Benja, like leo tu assume TikTok ime fall down ama something may happen to TikTok. Tell us how you maneuver like without TikTok, without any social media account.
Niko na Facebook, niko na IG. Si niko na skill naweza piga wasee.
Skill gani? Skill gani?
Nini?
Skill gani? Ah, tuambie.
Naenda semaje? Hiyo ni noma.
Napigwa wasee 9.
Tunaenda home.
Tunaenda home.
Tunaenda home.
Lakini si eti nasema hivyo, like nauliza tu just nauliza tu, cheki cheki.
Tunakuwa Heha Movers.
I'm not wishing for that to happen. Of course it will never happen, but I'm just asking
Eha.
Inaweza happen, iko sawa.
in case like uko equipped na other skills apart from those and
Sasa as a man hufai kusema vitu zenye unafanyanga because inaweza kuaffect.
exactly. Yeah.
Yeah.
In case of anything, acha wase waone Kenya wanaona inafai kuwe hivyo, but so many things are happening.
Yeah, man.
Yeah.
For sure. So how about your journey with Tugatai? Because I think many of us know you through Tugatai, ama tunajua unafanya kazi Tugatai and it's a freestyle, like unafanya kazi pale ni kama yeah?
When you're doing marketing, it's supposed to be, haifai kuwa na format,
Unapewa freedom fulani.
Yeah.
unapewa freedom. Ukiangalia mpaka Kenya, msee kama Murage Furniture, unapata ameweka dredi, kesho ametoa, ameleta Heha Movers, kesho ingine analeta mpaka
Yeah.
Nilicheck.
akina nani. So marketing, it's a very interesting field.
Awesome.
You are supposed to be very creative. Now you are given funds, unaambiwa nimekupatia do whatever you want to do with this money.
Awesome.
So it's upon you to bring sales.
Creator hafai kufungwa wakati anatengeneza nini.
Hafai kufungwa, yeah.
Pate.
So alafu wewe pia unafaa ukuwe sharp, unajua tunaenda hapa.
Yeah, man.
Usikuwe,
Ndo maana ad za Kenya like they are so boring and predictable.
yeah.
Anakwambia meza Panado ukiumwa na kichwa, unaona? Ad ka hizo ni za ufala.
Ni za udu.
Ukiona majuu kwa movie tu mtu atakunywa hata soda, ashai market, hata
Na hata sema kitu
Yeah, man.
bonga, hata bonga.
Hata kukua hapo peke yake ashai market.
Ishajiuza. So like
Yeah, man.
Yeah.
Kenya bado tuko chini. Mse ananibamba na hizo ni nani? Ni Tom Daktari.
Yeah.
Tom,
Tom hata nini ikienda kuisha skit ndo unajua shit ilikuwa ad.
hata Kena. Hata Kena, unaona?
Unasema
Yeah.
Kena anaweza piga vitu zake I think so many people, business people, they are supposed to understand this.
hiyo akimalizi.
Yeah.
Haufai kupatia msee pressure ati hapo nishinde nikisema Panado, Panado, Panado.
Atitaja hii bana, haidai.
Usitaje product sana, jibambe nayo.
Yeah, man.
Yeah.
Hiyo design.
So
So kuwork na wao imekuwa the best thing ever.
But ad zako uko fiti. I think among creators wa Qatar so far sijaona
ziko on.
Bro, let me tell you something.
msewe anaipiga design yako.
Anafika ligi yake.
Nakwanga nimemedi tu hivi, idea inakuja. Si niko tu kejani hapo. Kama jana nilikuwa naandika idea saa 9 usiku. Kama sijui kama nimekosea inaweza kuwa imejiandika hapo. Naandika saa 9, I'm supposed to do this, nafaa nifanye hivi. Ndio hii time simeandikwa.
Yeah. Hii ni checklist.
Hii nilikuwa naandika saa ngapi?
Wow.
12 PM.
12:48, yeah.
Kuna yani naandikanga anytime nikiwa tu hivi naandika idea.
Yeah.
So anything you see out there nakuanga nisha calculate nimeandika.
Awesome.
Sahii niko na video kama 10 hazijaekwa.
Na ni creator mgani huku inspire sana?
Me, myself and I.
Yeah. Okay, apart from wewe ni wasee gani una feel mtu anafanya tu fiti manze, ana deserve some flowers hapa Doha?
Apart from wewe, wasee gani unaangalia sana unasema shit, hawa wasee wanaekelea.
Hapa Doha.
Si hata Doha, like in general.
Acha tusikie kwanza. Okay.
Kenya napenda kuwatch comedy.
Comedy.
Sana sana zote. Hadi naweza watch za Wajaka. Napenda kuwatch comedy because napenda kuona kitu funny. In terms of internationally na watchingi akina Kai Cenat, Speed. Napenda venye wanadu kazi yao, ni vijana wadogo wako 19 years.
Hao sasa niliwajuanga na wewe. Hiyo time, niliona unacheckingi video za Kai.
Na watch hao wase. In fact, I want to become like those people because Speed ako 19 but jamaa amemove design yenyewe, Speed ameenda Africa, China.
Mbaya sana walichekia journey yake.
Imagine China hawana YouTube, but Speed alifunguliwa YouTube juu yake. China wa watch YouTube ya Speed.
Ni
Yeah, man.
Hiyo inaoneshanaje?
crazy bro. Ni crazy.
Na ako 19. So that's why nasemanga when you're young you're not supposed to be limited.
But no, mi napenda hiyo kitu moja na Benja. Benja mse amjui anaweza sema ako delusional. Kuna time fulani hiyo good vibes, I think on our first interview, si ndio? Hiyo ile episode ya kwanza tulipiganga, ukasema vile mlifanya Desert Safari ikajaa nini nini, ukasema mnataka mfikie hata level mnaweza jaza Al Thumama kitu kama study. Na unajua hizo ni vitu possible zinaweza fanyika.
Inaweza fanyika, yeah.
But wakati mtu unajilimit, unaona siwezi fikia huko, hata wewe huwezi. Unajua wanasemanga to reach the moon unafaa u aim the sun. At least uangukie hapo
Yeah, very true.
Katikati ya moon.
katikati. Yeah, so I feel like hiyo nini iko sawa.
Na hapa Doha kuna ni wasee gani wa feel msee anajipush venye nafaa, like he's on the right path?
Spanish Town. Siku zote, my G.
Nani mwingine? At least three.
Nitaje wengine?
At least three.
Kuna dem fulani anaitangwa Wambo.
Wambo.
Wambo Ikingatwa na bado Wambo Wambo.
Wambo Kingato. Niliona Wambo Wambo Wambo,
Wambo Wambo wa Safari Mall bado wako sawa.
yeah.
Wambo Wambo amepotea.
Kuna Black Essential pia.
Black Essential.
Hata hawezi kuwa watatu, ni wengi, mi sinanga wivu. Nani mwingine? Kuna so many, nani Stano ako sawa.
Stano.
Stano ameishi kuwa hapo kutoka kitambo. Kuna Just Zeki, kuna nani mwingine, kuna Hot and Juicy.
Yeah.
Usiwahi kuwa na wivu.
Na usisahau our director Lucas manze.
Kuna Lucas, kuna kina Shaniz.
Exact.
Shaniz by then watching video zake. Sijui sahii mbona atoi video, but alikuwa anafanya poa sana.
Yeah.
Shanice toa video.
Kuna so many people. Toa video Shaniz.
Shanice toa video.
Algorithm itakusahau.
Bwana jo. Anyway, moving on, tumeangalia pale hivyo sasa unaangalia.
Hawa sasa wanadu.
So ukiangalia Doha, most of the people wako hooked na TikTok usiku, kuna hizi lives zina happen. And hizi live by the way zimeangalia sometimes you focus sana na wewe.
Siseme tu chai.
Hizi chai you focus sana na wewe. What your remarks there regarding those lives ama?
When I started this I said
Mpaka walikupiga nickname bana.
Mwala naitwa Kamwala. Mwala sijui.
Walisema wewe ni Kamwala.
Bro, I'm not short, bro. Ai, kama kuna watu wafupi wao usiniweke hapo. Mi ni mrefu wako, bro.
Walisema wewe ni Mwala bro.
Cheki. Me, what I have to say is they are very nice. Wana promote. They are doing amazing work. They keep doing that, whatever they are doing.
Yeah.
Yeah.
Wako sawa.
Bora inawabamba.
Tusijudge. Bora inawabamba. Cheki, starehe ya mtu si shughuli yako.
Ndio hiyo.
So kama ina nice msee iko sawa.
Iko sawa.
Market iko poa.
Yeah.
Market ina accept kila mtu.
What are the positivity and the negativity of easy life?
Positivity iko na negativity iko. Because as for people wenye wako kwa hizo chai, they are gaining, and for the people who are being wenye wanapigwa hizo chai na nini, wanapoteza because maybe someone akona depression because of something, and then unamwongezea stress ingine juu, but iko sawa because at the end of the day una market the another your opponent.
Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah.
Ni kama game, ni kama futa, kuna kuanga na Manchester, Man City, so iko
Na
Chelsea bana, Chelsea.
sawa na Chelsea iko sawa.
Sa na nini? Umekuanga na a very negative opinion na wasi walikuja Doha kitambo.
Yeah.
Sijui vita yako na wao inatokea wapi?
Mi kitu yenye nafanyanga ni hauwezi niambia umekaa 10 years Doha. Mbona unaniambia?
What's wrong with that?
No, it's okay, but usijipige kifua. Cheki ni kama
Ama si achievement.
Kuna rafiki yangu amenyoa dread juzi, amekaa 11 years. Na ako sawa.
Sijasema hawako sawa. The thing is, usikuja kuniambia.
Wasitumie kama achievement.
Usikuja kunitishia nayo ati nikusikize. Bro, mi ni Gen Z, mi sisikizangi. Mi I do whatever iko kwa kichwa yangu.
Juu kuna
Exactly.
Nimekaa 10 years Doha, hiyo ni yako bro. Kwani nakwambia nataka kukaa Doha? Mi nataka kurudi home.
Exactly. Unataka tu
I think hiyo time ulikuwa na pop, watu walikuwa wanasema, kuna vijana wamekuja juzi juzi wanajisikia, si ndio?
vijana wa kukam.
Hata saa hii nakuanga hivyo.
I think walikuwa
Vijana wa kukam.
Kuna vijana wa kukam, kuna vijana wamekuja na wanasikuanga vijana wa World Cup.
Hawa vijana wa World Cup.
Exactly. Hapo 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 vijana wa World Cup.
Iko sawa.
So wase wa kitambo wana feel entitled juu wamekaa huku Gulf sana thinking
What makes you think like wasee wanakujanga wanajipata wamekaa huku 10 years, more than 15 years?
Sini hustle, iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa kutafuta ganji. If you feel like you're safe here, if you feel like your job is secure here. Kenya job haziko secure bro, siwezi kudanganya. Unajua saa zingine tusijipige kifua.
Yeah.
Job title yako yenye sahi unafanya sahi job una feelingi. Mimi hata nikidoze nikose kuingia job nitaandika barua niseme ni juu ya hii na iko sawa.
Yeah. Iko sawa.
Kenya unaweza futwa anytime.
Yeah.
Kweli kweli. Kampuni zi huanguka.
Kampuni zinaanguka, hauwezi pata do ya 60K.
For maana atakwambia WhatsApp usiingie. Through WhatsApp.
Kama nakwambia wewe ulikojoa kwa site, usikuje job.
Kesho usiingie uliongelesha msichana wa avocado.
Alafu another thing kwa Kenya unapata foreman anafanya shughuli na ule jamaa mwenye anauzanga uji.
Ndio hiyo.
So wewe pesa yako yote unapelekea mtu wa uji.
Pale kumbe ni shughuli ya foreman.
Mtu wa uji.
Ni foreman. So hapa job iko secure, unaweza save na nini. Iko sawa.
Benja,
Yeah, ni kweli.
you and embassy.
Yeah.
Kumekuwa na hiyo crazy things about wewe wakati kuna any meeting regarding and concerning the embassy unapatikana.
Ni
Oh, deep state.
bro, hii imekuwa dream yangu bro, siwezi kudanganya.
Deep state wewe, au. Au, Bro.
Imekuwa dream yangu bro. Hiyo na mtu hawezi niambia.
Nataka I think
Bro, let me tell you something. Prezo sahi akuite, unaweza kosa kuenda.
Hautakosa.
Aje bro.
Lakini
Bro, hata kama watu wanamnyorosha, achani nifike kwanza nipige picha. Ushaenda home kwa watu wazee, unapata wameweka picha ya labda walikuwa na msee kama Daniel Arap Moi hapo hivyo.
yeah.
Anakuambia hii picha nilipigwa na Kibaki, hii nilipigwa na Kibaki.
Kibaki time fulani.
Endea hiyo picha bro.
Ni ukweli.
Watu wanaweza kuchukia sahi, kesho wakupende.
Ziwe kwa hadi kwa hall bro.
Unajua nimekuuliza kwa nini hiyo swali? Juu wase most hawaelewangi hizi vitu zikihappen. Tunaonanga tu picha manzee na kwanza ni ule Benja pale on the left manzee.
Ruto alikuwa Doha bro.
Benja ulifikaje huku tuambie? Benja tumekuwa naye usiku live mzima bana. Alafu asubuhi uko na prezo pale hivyo embassy mko pale hivyo.
Ni kung'ang'ana tu, ni kung'ang'ana.
Haukutuambia bro.
Acha nikwambie kitu moja.
Juu mpaka juzi imekuwa summoned na wasee.
Yeah.
Unapatikana aje kwa hizi event manze na si hatujui, hatujuangi zikihappen.
Niliambia useme nishika. So this is what happened. So kwa embassy kuna kuanga na WhatsApp link. I think they give to the people. Si ati wako na WhatsApp, they give to the people. Sasa mimi hata sikuangi part of it. Mimi ni kujitetea tu, nasema nasikia fununu kuna mimi ni msee mwenye sidozi. Alafu naongeanga na wasee wengi nawaambia cheki rada kuna form, kuna form hivyo. So msee anaweza kuja aniambia hapo kwa comment section, by the way kuna kitu inapangwa place fulani, mimi naendanga na DM huo msee.
Yeah.
So I think hiyo ndo inafanyanga nikuwe hapo.
Hivyo.
Juu I think on that case kuna wasee wengi wamekuwa, kuna cases kibao zimekuwa zikihappen, wasee wanakuja wanakuwa dumped huku, hakuna msee wa kuongelea on their behalf, embassy iko wapi, nini nini. Hiyo time when the embassy is needed it's not there. But when it's not needed ndo tunaona.
If I speak about the positive side of the embassy, wataninyorosha.
Speak about it bro. Ongea.
Bonga bonga.
If I speak about the negative side about the embassy, they will appreciate me.
The club.
Watasema huyo kijana
But
Yeah.
ameongea, amesema point.
always we need the positive always.
But at the end of the day, if you go to the embassy, hapo ni home.
Yeah. Wanadu job yao.
Wana do job. Sorry to say, hiyo ni hapo ni home for every Kenyan who is watching. The embassy is the home for Kenyans.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Juu hadi juzi Hosea amekuwa like amewekelewa anafanya kazi na embassy.
Exactly.
Unaona?
Hosea alikuwa anasemekana ati oh, nyinyi mlitoa ticket mkaambiwa wase wakam nini nini. Hosea alipatiwa ticket na the president of Diamond.
Yeah.
Si embassy. Akaambiwa this is for your people.
Yeah.
Okay.
Because Qatar government ina support kitu inaitangwa mental health.
Recognizes sport. Yeah.
So mental health inamaanisha mkiwa nyinyi wasee ni workers, you're supposed to have curriculum activities
Aha.
Yes.
Okay.
like kama sports activity nini, swimming na nini.
Yes.
So gava ikasema wacha tupatie hawa wasee tickets.
Okay.
So wakatoa, I think ilikuwa 8000 tickets, sijui 7000.
7K.
Is a Diamond League, yeah.
Na zikaisha.
Na stadium, now understand something, the stadium iko na capacity of 12,000.
Yeah.
So the government haijui kama mtakuja mkiwa wengi.
Ah, alipewa three quarter of the stadium.
Because actually hata mi sikuingia, manze.
Akapoa mi hata mi alinipigia simu akaniambia niko na tickets, nataka tu ufanye video. Mi sikupewa ticket. Akaniambia fanya video wase wajue tickets zimetoka na event ni hii siku.
Aha.
So I was very sad. Pia mi nilikuwa nje na mbona wasee manze
Aha. Hebu angalia hiyo nini? Aha.
haiko ina record.
Icon.
Nini? Saa iko kwa nini?
Aha.
Kwa hiyo bag.
Angalia kwa bike hapo nyuma. Okay, aha.
Tunamaliza dakika 3.
Aha.
Iko hapo charger.
So me, I was very surprised kuona yani walichagua the person mwenye alikuwa na choose hiyo stadium, alikuwa anafaa achague stadium bigi
Aha. Bigi.
Alaja yenye ita accommodate kila msee.
because sasa mbona upatie wasee? Unajua Wakenya wanapenda sports, we have passion in sports.
Yeah. Hii ni circus.
Manze wase walitoka mbali na only to be
Of course tuko high ndo hapa.
Wasee wanatoka far.
frustrated hapo kwa gate hawakuingia.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naona Struas wako nje wameng'ara, wamedunga, wako na
Ilikuwa crazy, bro.
Actually ilikuwa the biggest, watu walikuwa na critics kibao.
viatu na nini. Actually, it's the biggest.
Yeah.
I think next year if they are making,
Yeah.
Uh-huh.
they're supposed to look for a bigger stadium.
A bigger venue, yeah.
Bigger space, yeah.
That's what's up. So as we wind up, parting shot kwa mafans wako, utawaambiaje?
Wase wako sawa. Mungu siku zote na appreciate by the way,
Acha ni mcut short kwanza before aende mahali. Benja, saa hii uko hauko market, si ndio?
si uko market.
Saa hii uko na mama.
Alisha clarify, alisha clarify.
Wanaume wakuwe proud.
Saa hii uko na mama.
Cheki, let me no, it doesn't depend.
Ama depends with who's asking.
Me si uko kwa market, niko sawa.
Hauko market, si ndio? So mama wako atawatch episode.
Na
One word kwa mama.
Camera 6.
mama,
Ambia mama kitu.
Ambia mama kitu. Anakuwatch of course. Ambia mama kitu.
mama, si unajua ni wewe tu na hakutaikuwa na msee mwingine kaa si wewe.
Hello.
Na unajua uko hapa, uko hapa na bado macho yangu inaona tu wewe.
Hello. Amazing.
Yes, na I miss you.
Love is a beautiful thing.
I miss you big na I miss you more.
Yaani bro, 1 hour episode usha miss.
Very nice. Taja jina. Taja jina jua ni yeye.
Okay, I want to change my content into, sahii wase washanijua.
Aha.
Nataka kuexplore chini ya maji.
Yeah man.
So I want to see what is
Wataka kuplay na adrenaline.
Niliona mlipiga fulani na Spanish.
nataka sasa
Hiyo ilikuwa inaitwaje? Hiyo ya nini?
ya maji.
Ya maji still.
Sasa nataka kupiga ingine ya maji. I want to focus next year na kuingia kwa maji, si diving.
Aha.
Mi napenda geo na history, so I want to combine history and geo together.
Yeah.
Benja, parting shot, kuna msee amekuja hapa almost 2 years na kazi yake ni kazi kulala, kazi kulala. One word for that person. Kuna msee hapa ajui kuna Katara, ajui kuna Vendom, ajui kuna nini. Ye ni kazi kudoze, kazi kudoze. Wewe umetembea hizi places zote, hizi malls zote hizi.
I think anajifunga.
Anajifunga.
Si ni kujitakia tu.
What advice would you give that person?
Kweli.
Okay, kila mtu anakuanga na dream yake na aim.
Aha.
Labda aim yake mimi nikiwa Kenya nilikuwa na search Doha, things to do in Qatar, things to do in Doha, summer activities.
Aha. Aha.
So I think yeye dream yake labda ni kuwa farmer, arudi home. So you cannot tell someone to chase
But that, yeah,
Anza
your dream.
exactly.
kutoka toka.
Labda unajua kuna watu wanakaa accommodation for the entire year, huo jamaa anarudi home, amejenga na ameanza biashara.
Kweli. Yeah.
Yeah man.
Hivyo ndo walikuwa wanataka.
Hivyo unakuwa nataka.
Kila mtu na dream yake.
Ni kweli.
So my dream is, mimi dream yangu ni kwenda chini ya maji.
Sense, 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 sense. Fact.
So yeah.
Hiyo ni fact.
So manze, it's been episode 64. I feel like tutakuhitaji part 2.
Manze. On another episode.
Guys,
I think
Hatujamaliza kila
hapa ni home, hapa
a lot.
kitu, si ndio?
ni home.
I think a lot manze imekuwa happen.
Au sio?
And guys, don't forget we are recording on Doha Creators Hub.
Yes.
This is a new studio.
New studio.
You can reach us out for inquiries. Hii ni studio kubwa imefunguliwa, ni Doha Creators Hub. You can rent the studio, you can do your videos, you can do your shorts and etc. Just reach out to us, manze.
Big discounts. Okay, reach out na Hot and Juicy Podcast.
Yeah man.
Yeah. So till next time, hit that subscribe button on all socials at Hot and Juicy Podcast.
Yeah. Don't
It's been episode 64 featuring Benjamin Ndung'u.
Sheikh Ndung'u.
Your socials.
Benjamin Ndung'u siku zote.
Yeah.
Kila mahali.
Kila mahali.
Ode.
Very nice.
Kabisa. It's a wrap.
So till next time, it's a wrap.